Msomaji wako ni Mabruk Zuberi Jaruf. Hiki ni kipindi cha michezo kutoka Wasamalia TV. Kwa jinsi nilivyoiona Simba ya leo ya Juma Mgunda ni tofauti na Simba ya Benchikha. Kwanza naona kabisa kama wachezaji wako kwenye morali kubwa. Nimeona kama Sadio Kanouté yupo kwenye morali kubwa, Muzamil Yasin Selemba, Che Malone Fondoh. Tatizo nimeliona lipo kwa Kennedy Juma. Kennedy Juma kama ana lose control. Yani amekuwa na ile confidence mara zote huwa anapangwa, lakini kuna makosa ambayo anayafanya. Anayafanya vipi? Anashindwa kuwa comfortable akiwa anacheza na Che Malone Fondoh. Nafikiri akiwa ni mzuri zaidi akicheza na Henock Inonga kuliko kucheza na Che Malone Fondoh. Kwa sababu gani? Kwenye ile combination yao kuna kama kuna mkatiko fulani ambao unawafanya wasiwe katika hali fulani ambayo ya kwa kumuunganisha kati ya Sadio Kanouté na Muzamiru Yasin, yani namba 6 na namba 8 na namba 4 na namba 5 wake. Lakini nikiwaangalia Tabora ni wazuri, wanacheza kitimu, wana ile team spirit, wana fight, wanahangaika mbele, wanarudi nyuma, wanaenda mbele, wanarudi nyuma. Ni timu fulani ambayo wakiendelea kwa miaka 3 au 4 ijayo, wakiwa kwenye ile kiwango ambacho hiki ambacho wanachokionyesha na wakiwa pamoja, nafikiri wao timu watakuwa na timu nzuri sana. Kuhusu goli la Tabora ni goli halali, ni kama goli ambalo waliofungwa Mamelodi Sundowns with Yanga, ambalo goli alifunga Aziz Ki kule South Africa. Ni goli ambalo la wazi, lakini nashangaa kwa nini linesman akuonesha ushirikiano kwa refari wake kwamba lile ni goli, kwa sababu kitu ambacho mimi nakijua ni goli la wazi kabisa. Lakini baada ya Simba kupata mpira Ayubu Leclerc, baada ya mpira kugonga Besela na kurudi uwanjani, Ayubu Leclerc akaanzisha mashambulizi, kwa sababu Tabora walikuwa intentionally kwamba lile goli kwamba walijua kabisa kwamba ni goli, kwa hiyo wakawa wajipanga vizuri na wakapata nafasi kwa Edwin Balua na kufunga goli la pili. Lakini nikiangalia mchezo kwa ujumla, Tabora ni timu nzuri ambayo inahitaji muda, ina kocha mzuri. Simba ya Juma Mgunda na Simba ya Benchikha tofauti ni naona kwamba Simba ya Juma Mgunda inacheza zaidi kitimu kuliko ya Benchikha, sijui kwa sababu gani. Na mara zote timu akiichukua Juma Mgunda inakuwa ina combination nzuri tofauti na ile Simba ambayo tunayoijua, ambayo wakija wa kocha wa kizungu wanakuwa na different sana, yani wanakuwa ni watu ambao hawachezi kitimu, hakuna ile team spirit, hakuna ile hali ya kujituma. Lakini hii timu ya Juma Mgunda ikiwa uwanjani, unajua kabisa kwamba hii ni Simba na wana pattern yao ambayo wanaitumia, inaonyesha kabisa kwamba hii ni Simba na inacheza hivi kwa sababu ya lengo hii. Yaani unajua kabisa Simba wana pattern fulani ambao wanaicheza. Sasa nikiangalia mechi inayokuja Simba with Azam, kuna kitu nakiona. Kama Simba watacheza hivi kwa spirit hii, basi naamini kwamba Azam atotoka. Kwa sababu gani? Azam wanajiamini sana kwamba wana timu nzuri, lakini nikiangalia Simba hii jinsi inavyocheza na combination na jinsi gani kwa Juma Mgunda alivyoondoka, alivyoingia, ameleta kitu pale, kitu tofauti, kitu ambacho kimejenga ile hali ya Simba kugombania nafasi ya pili ambayo inaweza kufanya ikacheza Champions League mwakani. Kwa hiyo kwenye upande wa Simba binafsi nimeiona kwamba Simba hii ya Juma Mgunda imebadilika. Kwa hiyo kwa sasa kitu ambacho Simba wanatakiwa kukifanya, kwa sababu Simba mpaka hivi sasa wamepoteza mashabiki wao, wamepoteza imani nayo, wameona kama ni timu ambayo ya hovyo, imesajili hovyo. Hata wachezaji wao waliowasajili wakina Freddy Michael, wakina Jobe wameonekana kwamba si mali, lakini in this moment ameonekana Jobe ni tofauti sana, ambaye si Jobe yule ambaye ana perform katika mechi zilizoisha. Hata Fred amekuwa na mwendelezo mzuri, consistency yake imekuwa nzuri, anavyoingia uwanjani, target yake, jinsi gani ana perform, ana score, ni mtu fulani ambaye anaweza akaonyesha kitu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa mashabiki na viongozi wa Simba na wanachama wawe na subira wa kuwapa nafasi wachezaji wao, kuwapa nafasi Viongozi wao wasianze tu kusema tu kwamba Mangungu hafai, Mangungu hafai, timu ikishinda Mangungu anafaa, timu ikifungwa Mangungu hafai. That is not good. Wanatakiwa wajiunganishe, wanatakiwa wawe combination, wanatakiwa wawe watu wamoja, waunganikane, wafanye kitu ambacho kinaweza kuwafanya wakashikia hata nafasi ya pili kama sio ya kwanza. Kwa ligi ya Tanzania sasa hivi naona tofauti ipo, tofauti na miaka hiyo, kwa sababu challenge ni kubwa sana, timu ndogo zinafanya mambo makubwa, timu kubwa zinafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo navyoona mimi kwa target yangu huku tunapoelekea ni sehemu nzuri zaidi katika mazingira ambayo ya ligi ya kwetu ilivyo. Ni timu ambayo zinafanya zinakuwa combination, zinafanya organize, zinakuwa timu ambazo zina ushindani tofauti na miaka ya zamani. Miaka ya zamani unaweza ukaambia bwana, hii ni Simba, hii ni Yanga, lakini ikienda raundi ya kwanza tu imetoka. Lakini saa hizi at least unafika robo finali kama mwaka jana kama sikosei, Yanga amecheza Champions League, amecheza nini Federation, wamefika mpaka final. Simba robo final as well. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaviona vinajenga tofauti naiona na mwanzo naiona. Kwa hiyo tukiendelea hivi miaka mitatu minne ijayo, wallahi na hapa hii ligi ya kwetu itazungumziwa Afrika nzima. Kwa sasa mimi ningeomba vilabu vyetu vibadilike. Kwanza vibadilike kuanzia kwenye mifumo, kuanzia kwenye kuanzisha timu za under 17, ku grow up, kuwa na timu bora ambazo wachezaji ambao wanakulia kwenye mazingira ya kimichezo zaidi, wanakuwa katika mazingira ambayo yanaweza yakawafanya wakawa wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo all in all tunahitaji watu ambao wana accuracy kubwa, watu ambao wanajua nini unafanya, watu ambao wanajua mpira. Na nashukuru Rais Karia analijua hili na viongozi wake kina watendaji wake kina Mudau, nini Kidau, wapo katika mwendelezo mzuri, umeona. Kwa hiyo kwangu binafsi mimi na appreciate kile kinachofanyika kwenye nchi hii kuhusu masuala ya soka, na nashukuru kama tumempata rais ambaye ana support michezo. Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye ana support michezo, ni kiongozi ambaye anajali. Ndio maana hata timu ambazo zinakuwa zinashindana kwenye mashindano makubwa anaweka bonus, anaweka kwamba hii ikishinda itakuwa kila goli ananunua hivi. Yani ni changamoto nyingi ambazo tunazipata kupitia hii football yetu, lakini mama wetu, rais wetu tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan anapambana kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye kilengo fulani, kwamba tumetoka hapa tunafika hapa. Kwa hiyo all in all tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tulipofikia ni target nzuri, ni target ambayo tunahitaji consistency, mwendelezo wa hiki ambacho tunakifanya kwa sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavihitaji kuwa katika hali fulani ambayo inaweza kutufanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo katika hili tunasubiri next match tuone jinsi gani ambapo Simba with Azam, tuone performance ya Simba na Azam itakuwa ni ile ambayo tuliiona kule Zanzibar au itakuwa ni tofauti, kwa sababu Azam tuliiona Zanzibar ni tofauti na Azam ambayo tuliiona kwenye ligi ya bara. Kwa hiyo ni timu ambayo Azam ni watu wa kubadilika badilika. Wakiamka vizuri kina Faisal Salum, Fei Toto, kina Gibril Sillah, kina Kipre Junior.